Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wanafunzi waliosoma katika shule ya sekondari Azania mwaka 1989 hadi mwaka 1992 wameikabidhi shule hiyo madawati 100 yenye thamani ya shilingi milioni 15 ili yaweze kuwa chachu ya kupunguza changamoto zinazoikabili shule hiyo, pia yawe motisha kwa wanafunzi kufanya vizuri. Wakikabidhi msaada huo leo Novemba 2 mwaka 2018, viongozi wa Azania Alumni mwaka 1989 1992 wanaeleza.
Tuko Watanzania kutoka nchi mbalimbali ambazo ni Marekani, United States, Uingereza, Finland, Sweden, Watanzania ambao walikuwepo hapa, China na nchi nyingine. Hii project tulifikiria baada ya kuona tunarudisha fadhila kwa shule ambayo imetutendea. Sisi tulikuwa hapa zaidi ya miaka 26, lakini tukasema leo turudishe fadhila kwa shule yetu hii. Tulianza hii project tarehe 29 mwezi wa kwanza kwa kujadili kutokana na shule yetu kutofanya vizuri. Tukasema tujadili, tusilaumu tu serikali peke yake, tuangalie mchango wetu utakuwa ni nini kwa taifa.
Tukabidi tujichange wenyewe kwa kila mtu mwenye uwezo wake, tukabidi tukafikia mahali tukaweza kuchanga, na mimi nilidesign hilo dawati na nikatafuta vendor kwa lowest bidder kama ambavyo taratibu za manunuzi zilivyo. Tukatengeneza dawati kwa maana ya kiti na meza kwa shilingi 100,000 na kama na shilingi 30,000 hivi. Unaona, kwa hiyo kwa seti ya 100 ilifika kama milioni 15 na kadhaa hivi. Kwa hiyo tumeweza kutekeleza hii azma yetu ya kuanzia kwenye madawati, na pia leo ndo tumekuja kuyakabidhi hapa.
Na hapa makamu mkuu wa shule hiyo pamoja na viongozi wa serikali ya wanafunzi wakaeleza hisia zao baada ya kukabidhiwa madawati hayo.
Sisi tunasema asante sana, kwani itapunguza kiasi kikubwa kwa upungufu uliokuwa wa madawati na meza. Kwa hiyo mchango wao sisi tuupokee kwa mikono miwili na tunawashukuru kweli kweli. Kama shule sasa tuwasilishe hapa tu, pengine hamasa hizi ziende hata kwa wanafunzi wengine walisoma hapa miaka ya nyuma waweze kutuunga mkono ili miaka ijayo hii tatizo la upungufu wa meza na madawati isitokee tena.
Mimi kama mwakilishi wa wanafunzi katika serikali yetu ya Azania, namshukuru sana Mungu kupitia kaka zetu au nasema wazazi wetu ambao wametupa msaada siku hii ya leo kwa madawati. Kikubwa najua kwamba sababu kubwa ya kutufanya wanafunzi kufika shuleni ni kufanya vizuri katika masomo yetu, na muda mwingine inakuwa changamoto sana, hasa miundombinu inavyokuwa mibaya, hasa madawati na madarasa.
Kupatikana kwa hivi viti na hizi meza itakuwa ni chachu ya sisi kuendelea kufanya vizuri zaidi, kwa sababu kwa miaka karibuni Azania imekuwa ikipatwa na changamoto kubwa sana, hususan vifaa, kwa sababu wengine walikuwa wakifanya mtihani kwa kusimama, lakini tumepata msaada wa viti kama hivi. Na vile vile nipende kuipongeza serikali kuu pamoja na rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwa sababu inatusaidia vile vile, serikali inatoa misaada yake, tunapata viti, tunapata meza. Vile vile Azania alumni ukiachana tu na hawa mwaka huu, wa miaka nyuma pia miaka 88 na 87 kwenda nyuma hapo, walitusaidia vitu vingi pamoja na kuturekebishia vyoo, jambo ambalo ilikuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu kuna wanafunzi wengine walikuwa wanaogopa hata kufika shuleni.